Usafirishaji wa mkaa. Serikali haijazuia matumizi ya mkaa. Serikali haijazuia uvunaji wa mkaa. Ila ambaye anachoma mkaa na kusafirisha mkaa lazima apate kibali cha TFS. Sasa kuna utaratibu sasa, mkaa unasafirishwa kwenye bodaboda. Unakuta pikipiki moja imepakia gunia 5. Zikipita pikipiki 5 magunia 25, si lori hilo. Afu yote inapita bila udhibiti. Baada ya mafunzo haya, katika zile checkpoint, pikipiki hata kama imebeba gunia moja lazima ionyeshe kibali cha hiyo gunia moja. Kama mtu amenunua mkaa huo kwa matumizi ya nyumbani, awaonyesheni risiti ya kununua mkaa huo, kwa sababu tunaambiwa kila ukiuza toa risiti na kila ukinunua dai risiti. Kama amenunua gunia la mkaa huko aliko ununua huko, awe na risiti, tena risiti ya kielektroniki. Huyo utasema wewe kweli unakwenda nyumbani na gunia moja. Lakini wale wa bodaboda wanapakia magunia 3, 5, 7. Mnajua ushuru wa gunia moja la mkaa ni shilingi ngapi? Si mnajua? Simamisheni bodaboda alipe ushuru stahiki, ndipo mruhusu, mpeni risiti, mruhusu apite. Kama hana huo hajalipa ushuru, shusheni mzigo pale. Lakini pia hakikisheni mnakuwa wadau wa kwanza kuepusha migogoro baina ya hifadhi za misitu na watumiaji wengine katika maeneo yenu. Unajua National Park ni hifadhi ya misitu, si mnajua hiyo? Si kuna misitu kwanza? Game Controlled Area ni hifadhi ya misitu. Game Reserve ni hifadhi ya misitu. Ushoroba ni hifadhi ya misitu. Kila kwenye msitu hakikisheni mnakuwa mstari wa mbele kuepuka migogoro. Mkiona watu wanaingia kwenye national parks, wataarifu mapema, kwanza mwazuie, mwataarifu mapema watu wa TANAPA. Hivyo hivyo watu wa TAWA muweze kushirikiana. Nao pia wakiona watu wanafanya kwenye maeneo yenu, mtakuwa na ushirikiano. Usije akasema pale ni TANAPA mimi sigusi. Hapana, sisi wote tunafanya uhifadhi na utalii.
Nilivyosema, misitu ni rasilimali muhimu, imetawanyika katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa kweli yanahitaji watu ambao wanaifahamu vizuri, lakini wenye nidhamu ya utendaji ili kuepusha migogoro ambayo inaweza kujitokeza. Na maafisa hawa tunawaandaa kufanya kazi hiyo ili kuleta tija katika usimamizi wa rasilimali hizi. Mheshimiwa Afande mgeni rasmi, tunafanya juhudi mbalimbali pia pamoja na mafunzo haya, lakini taasisi yako inafanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba rasilimali za misitu zinakuwa salama. Tunaweka tija katika usimamizi wa rasilimali zetu za misitu na nyuki, na jitihada ambazo tunazifanya, Mheshimiwa Afande mgeni rasmi, ni pamoja na kufanya matumizi sahihi ya kisayansi katika kusimamia rasilimali hizi, mfano matumizi ya mifumo ya kielektroniki inayoweka takwimu mbalimbali za misitu, takwimu za rasilimali nyuki, lakini inayosaidia pia katika makusanyo na matumizi, kudhibiti matumizi ya fedha za umma. Lakini tunashirikisha jamii kwa sehemu kubwa ili kuhakikisha kwamba misitu hii jamii nayo inashiriki kuhifadhi kama wasimamizi wa kwanza wa rasilimali hiyo. Tunafanya ujenzi wa maeneo ya kulinda rasilimali zetu kwa maana makambi ya kutoa huduma za haraka za kijeshi, lakini kujenga ranger outposts katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na misitu yetu. Lakini tunatatua migogoro, tunanunua vifaa vya kisasa na vya kutosha kwa ajili ya kusimamia watumishi wachache tulionao waweze kusimamia maeneo makubwa, lakini tunaboresha mazingira ya kufanya kazi, ya kuishi na ofisi kwa watumishi wetu, lakini pia maslahi ambayo Mheshimiwa Afande mgeni rasmi umekuwa ukiendelea kuyapigania wakati wote kwa ajili ya watumishi wako.